Sababu ya nne inayosababisha watu kushindwa kufanikiwa katika maisha ni uvivu. Tabia ya uvivu inasababisha watu wengi sana washindwe kufanikiwa katika maisha yao. Na ukija kuangalia watu wengi sana ambao wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha yao ni kwa sababu ya uvivu. Sasa mtu mwingine anaweza akawa na bidii katika kazi, anajituma sana, lakini hana bidii katika maarifa. Kwa hiyo unapokosa bidii katika kujifunza, unapokosa bidii katika maarifa, basi inasababisha ufanye kazi zako zisiwe na ubora, na kazi zako zinapokosa ubora, basi watu wanashindwa kufanya kazi na wewe, ama watu watashindwa kushirikiana na wewe, ama watu wataachana kushirikiana na wewe kwa sababu ni hautaki kujifunza. Kwa hiyo ila ukiwa ni mtu ambaye unajifunza kila siku, una bidii katika kujifunza, unajifunza kila siku, unajifunza kila leo, unajifunza kila wakati, hiyo inakupelekea wewe kujua sana ama kufahamu sana, na kupitia kufahamu basi unasababisha bidhaa zako kuwa bora na bidhaa zako kuwa vizuri. Kwa kuja kuangalia mahali ambapo wavivu wako wengi, basi mafanikio huwa yanakuwa ni madogo sana. Lakini mahali ambapo wenye bidii wako wengi na mafanikio huwa yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo watu ambao wameshituka na wameanza kuwa na bidii katika maisha yao, yani kuwa na bidii katika kazi, kuwa na bidii katika kujifunza, hao watu huwa wanakuwa hawashikiki, hao watu wanakuwa hatari. Yamkini upo hapo ulipo, kuna mahali ilibidi uwe umefikia, kuna mahali ilibidi uwe upo. Kwa nini haujafikia mahali hapo ambapo ilibidi uwepo, ama mahali ambapo ilibidi uwe umekaa hapo? Ni kwa sababu ya uvivu uliokuwa nao. Lakini siku ambapo utaacha hiyo tabia ya uvivu, basi itasababisha utoke hapo uelekee mbali zaidi. Kwa hiyo katika maisha yako inabidi tuache tabia ya uvivu na tuwe na tabia ya bidii.